Na mtazamaji, na tulipata nafasi kuzungumza na baadhi ya wakazi wa Kiambu ili kupata tu maoni yao kuhusiana na yapi wangependa yaangaziwe haswa na kaunti ya Kiambu.
Unajua, katika kila sehemu bila shaka kuna mambo ambayo wengi wanaona ni mambo ya msingi yanapaswa kufanywa ili kuhakikisha kwamba mambo yako sawa. Hizi ni kauli zao.
Hatuna mabarabara, pesa zimetengwa, tunatoa ushuru, lakini hatuoni.
Watu hawaishi vizuri juu nyumba ni expe. Saa mtu vile anaishi na yani kazi yake iko chini, saa hawezi kujisimamia kulipa nyumba.
There's a lot of unemployment in Thika. There are many people who are moving up and down, and we hear that youth are the future of this nation, yet they are the ones who are doing pickpocketing.
Najua vijana wamekuwa neglected sana kwa mtaa, so gava ikiweza come na solution yenye inaweza boost vijana, at least si ati wa come up na initiatives zenye zinaweza boost vijana in terms of projects.
Kuna process ilikuwa inaenda mbele na huyo government mwingine Waititu, hii mambo ya plot ya matitle, lakini haikuisha. Ningeomba tu atusaidie hiyo process imalizike.
Hospitali za umma hazina madawa. Unaenda unapata kwamba kwa pharmacy unaambiwa uende kwa chemist ununue dawa.
Hakuna choo ya umma ambayo inakuwa ni tisho kubwa kwa hii area hii ya.